Kuzaa, wamekaa kwenye ndoa hawajawahi kuzaa. Nakwambia kitu ambacho ni cha ukweli. Wakaja watu saba. Bwana apewe sifa. Walipokuja watu saba nikaomba. Baada ya kuomba, mnanisikia lakini watu sita wote walipata mimba, wote wakazaa. Lakini aliyetuma shukurani ya shilingi 30,000 ni mtu mmoja tu, mama mmoja yuko Kibaha. Wengine wote hakuna. Yule wa saba akanipigia simu, mimi sikupata kabisa, nina mikosi gani? Tukaanza kuomba kwa simu huko na chimba mikaa, tunaomba huko na chimba mikaa. Yule mama akapata mimba, nikamwambia utazaa watoto wawili, na kweli akazaa watoto wawili. Baada ya kuzaa watoto wawili, niwaambie jeuri ya mwanadamu, yule mama simu zangu hakupokea tena. Baada tu ya kumpatia majina, moja nikamwambia wewe atakuwa Janet, huyu Jacqueline. Hakupokea simu tena. Nampigia tu nimuulize vipi watoto, hapokei simu. Karibia miaka miwili. Majuzi tu mchungaji Peter Shahidi anapiga simu analia, jamani hawa watoto naona hali sio nzuri. Nifanyaje mchungaji, sijatoa shukrani. Nikasema sasa unasemaje? Hapa niko hapa nalima, mume wangu nalima, nikutumia sadaka. Nikasema Mungu atakujalia utatuma. Kwani ni deni? Tulikopeshana. Mimi si nimebeba kuomba. Bwana apewe sifa. Tangia nimwambie kwa mwezi wa pili mpaka leo kimya tena. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Mungu anasema wale wakoma walipofunguliwa, wangapi walirudi kutoa shukrani? Wangapi jamani? Naomba waandishi wa habari waingie, karibuni ndani. Wangapi wali nani? Walete huko mbele waandishi wa habari hapo. Wangapi walirudi kutoa shukrani? Mmoja. Watu hapa Mungu amewatendea, anavyowatendea ni jambo kubwa. Ni aibu kuja na shilingi 2,000 hapa. Hapa. Ni aibu. Bora kama alivyosema mama kwamba yawezekana kweli huna. Wapigieni makofi wageni wetu. Yawezekana kweli nini? Huna. Lakini kama huna, Mungu anajua. Ndio maana kuna mjane mmoja alikwenda kutoa sadaka. Yesu akakaa angalie. Majamaa yanakuja na 200,000. Kale kama mama kakasimama na senti ngapi? Yesu akasema huyu ametoa zaidi ya hawa. Yale matajiri akasema kulikoni? Kwa nini? Mimi sisi tumetoa 300,000, huyu amekuja na senti 2. Amesema huyu hana hakiba nyumbani kwake. Hiki ndio amekitoa cha mwisho. Wewe uliyetoa 200,000 kwenye akaunti una milioni 7. Haleluya. Yaani Mungu tu anaweza akakuponya kidogo, anataka aone wewe unaweza kumshukuru vipi Mungu. Hii sio kwamba sisi tunakudai, ni wajibu wa Mungu. Usishoe shukrani, sisi tutakula. Wengi tu ambao tunaomba nao kwa simu, na Mungu amebariki ama simu. Tunaomba nao kwa simu, akimaliza tu amen. Hapa nimetoa mimi fungu la 10 langu, mtaliona tu. Ni hela ambayo tu imetoka kutoka Bunda. Anasema naomba ombea mtoto wangu. Analala kwenye pombe, ni binti mmoja ametoka chuo kikuu, analala kwenye pombe. Omba. Ninaomba kwa jina la Kristo, namaliza amen. Binti anakuja kutoka kwenye pombe, huwa analala kule, hajalala toka siku ile juzi. Mama akatoa shilingi 20,000. Sasa hata usipotoa Mungu atafanyaje? Anasema usipomtumikia Mungu atainua mawe. Atainua mawe. Ukiniona mimi wa kawaida Mahondora ambaye Mungu ameniweka na mchungaji Peter, Mungu atainua watu wengine. Haleluya. Mungu akasema tunahubiri fedha hii itakutoa kwenye umaskini, utatoka kwenye umaskini. Unaona simu? Mama ambaye alinunulia Marekani alituma pesa zake. Hele ikaingia tu kwenye kasimu katochi G. Nikasema nini mama? Tena alipiga kwa gharama kubwa. Nataka uwe na simu ya WhatsApp tuonane. Nimejua huna simu. Kweli sina simu. Akatuma 400,000. Nikanunua hii simu. Mama alikuwa na uvimbe. Ule uvimbe baada ya kwenda kupimwa baada ya wiki 2 hakuna uvimbe tena. Simu hii tu. Na hii simu nimeombea zaidi ya watu 500. Hii simu. Huyo mama atabaki na uvimbe? Atabaki na uvimbe? Huyu aliyeninunulia sheti juzi huyu ninavaa, atabaki na ugonjwa naye? Hivi nyewe mnakuwa na akili gani nyewe jamani? Msifungwe hivyo mkakaa ovyo ovyo. Baba yenu yuko kule nani Rugea, hakuna mtu aliyesema mzee unaishije wapi? Rulenge huko. Hakuna mtu aliyesema vipi nikurusheka shilingi 2,000 mzee utakula juisi. Hakuna kimya. Akifika hapa baba niombee mzee mpaka suruali inalowana huku na mnacheka tunapolowana. Unajicheka mwenyewe. Nani amemtumia mchungaji Peter kule shilingi 2,000? Anyoshe mkono hapo. Kanisa zima nyosheni mkono. Si unaona? Madam umeona? Narudia tena, nani amemtumia baba shilingi 2,000 kule Rulenge?
Nataka tuanze sisi kutumiana sisi